Mheshimiwa Naibu Spika, kuridhiwa kwa mkataba huu kutakuwa na manufaa yafuatayo. Kwanza, kuimarisha mchango wa nishati jadidifu katika uzalishaji wa nishati ya umeme hapa nchini. Mbili, nchi kupata taarifa na takwimu sahihi kuhusu masuala ya nishati jadidifu na pia fursa za uwekezaji katika nishati jadidifu zilizopo nchini. Tatu, kuimarisha utaalamu, teknolojia, utafiti, uelewa kuhusu nishati jadidifu kwa watoa maamuzi na wadau mbalimbali wa nishati. Pia kuimarisha uwekezaji wa mitaji, upatikanaji na ushauri wa kiufundi katika kuendeleza kwa nishati jadidifu. Kupungua kwa uharibifu wa mazingira unaotokana na uzalishaji wa matumizi ya nishati jadidifu na nishati isiyokuwa rafiki kwa mazingira na pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. F, kuimarisha upatikanaji wa nishati ya gharama nafuu na rafiki kwa mazingira ambayo ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi hapa nchini. G, kuchochea kasi ya kufikiwa kwa malengo na shabaha ya Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015, malengo ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020, mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya umeme ya mwaka 2020 na shabaha ya lengo namba 7 la malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2030 linalozitaka nchi kuhakikisha kuwa upatikanaji wa nishati ya uhakika, endelevu na ya kisasa yenye gharama nafuu kwa watu wake. H, kuimarisha kasi ya utekelezaji wa mwelekeo wa dunia kwa sasa kuhusu matumizi ya vyanzo vya nishati vinavyoathiri mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya awali, naomba kwa sasa niwasilishe azimio hili la kuridhia Tanzania kujiunga na mkataba wa wakala wa kimataifa wa nishati jadidifu, yani Statute of the International Renewable Energy Agency, IRENA. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.